Barabara kabisa mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili. Taarifa ambayo imefika kwenye meza ya habari tuseme jisaa moja hivi lililopita ni kutoka katika ikulu ya Nairobi hapa jijini Nairobi, ambako Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko serikalini jioni hii na kuwateua viongozi wa asasi mbalimbali, huku wengine wakistaafu na baadhi wakiondolewa. Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, moja kwa moja tukianza katika idara ya ulinzi, amefanya mabadiliko na kumteua Jenerali Samson Mwathethe kuwa mkuu wa majeshi nchini. Mtazamaji, Jenerali Mwathethe alikuwa ni mkuu katika jeshi la wanamaji lililoko na makao yake makuu kule Mombasa. Jenerali Julius Karangi, mtazamaji, amestaafu sasa, kumaanisha kwamba kuanzia wiki ijayo anapea fursa Mwathethe kuingia katika afisi ambayo alikuwa akiuhudumu. Mabadiliko mengine mtazamaji, katika idara ya ulinzi ni Lieutenant Jenerali Joseph Kasaon ambaye sasa ndio atakuwa mkuu, naibu wa mkuu wa majeshi humu nchini. Na katika mabadiliko mengine katika idara hiyo hiyo ya ulinzi, Lieutenant Jenerali Leonard Ngondi sasa anakuwa kamanda katika jeshi la ardhi, jeshi muhimu sana katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Mabadiliko mengine ambayo yamefanyika ni Eugene Wamalwa, mwanasiasa ambaye alivuma katika serikali za nyuma, sasa pia amerudishwa tena katika wizara mpya ambayo imetengenezwa na serikali ya Jubilee, ni wizara ya maji na huduma za unyunyizaji. Eugene Wamalwa sasa atakuwa waziri katika wizara hiyo. Mabadiliko mengine katika baraza la mawaziri ni kwamba Balozi Monica Juma, huyu ni balozi ambaye alikuwa ni katibu katika wizara ya ulinzi kama sijakosea, sasa anakuwa katibu katika baraza la mawaziri, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Francis Kimemia kama ambaye alikuwa anachukuliwa nafasi ile, ambaye alitajwa katika baadhi ya watu ambao walituhumiwa kuwa wafisadi kwenye ile orodha iliyotajwa na iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Vile vile kwenye mabadiliko mengine katika serikali ni kwamba Meja Jenerali huyu ni mstaafu Gordon Kihalangwa sasa ndio atakuwa katibu katika usalama wa ndani. Alikuwa ni msimamizi mkuu mtazamaji katika idara ya uhamiaji. Sasa anachukua nafasi hii ambayo ilikuwa ikichukuliwa ama ikisimamiwa na katibu wa zamani Mutea Iringo. Tukiendelea mabadiliko hayo, mwisho kabisa Nzioka Waita, nadhani huyu ni na sura mpya katika baraza hili la mawaziri na sasa atakuwa katibu katika afisi ya rais. Ni wakili kama sijakosea, ambaye amefanya kazi kwa muda wa miaka 13 katika mahakama kuu hapa nchini Kenya. Haya ndio baadhi ya majina mapya ambayo yameingia katika usimamizi mbalimbali katika idara ya ulinzi na vile vile baraza la mawaziri, na tutazidi kukupa taarifa zaidi mwendo wa saa 3 mtazamaji, kwa lugha ya Kiingereza, na vile vile usikose kununua gazeti la The Standard. Kutakuwa na taarifa zaidi kuwahusu watu hawa na kule ambako walianzia shughuli zao kabla wafike pale walipo hivi sasa. Tuendelee na taarifa ambazo tumeendelea kukuandalia hii leo mtazamaji, na naarifiwa kwamba maafisa wa kitaifa katika vyombo vya usalama nchini leo wameandaa mkutano mjini Bungoma kufuatia ripoti za ujasusi zilizofichuliwa na KTN hapo jana kuwa mmoja wa magaidi ambao waliotekeleza mauaji katika chuo kikuu cha Garissa aliwahi kuishi mjini Bungoma. Serikali imechukua fursa hiyo mtazamaji, kutangaza mikakati kadhaa inayonuia kuimarisha usalama katika eneo hilo. Mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi amekuwa akifuatilia swala hilo na hii hapa taarifa yake.
Ripoti za upelelezi zilizoashiria kuwa mmoja wa washukiwa wa mauaji ya wanafunzi 142 katika chuo kikuu cha Garissa aliwahi kuishi mjini Bungoma. Maafisa wakuu wa vyombo vya usalama wameandaa mkutano ili kupanga mikakati ya kuimarisha usalama katika eneo hili.
Kama walinda usalama tumelifuatilia kwa makini ya kuwa kuna baadhi ya vijana ambayo wanatoka sehemu hii na wamejiunga na mambo ya Al-Shabaab. Hayo ni mambo tumeipata, uchunguzi umeendelea na hata tumehusisha Anti-Terror Police Unit.
Mkutano huo ambao umeandaliwa chini ya wenyekiti wa kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed umewaleta pamoja maafisa wakuu wa usalama katika kaunti ya Bungoma zilizokuwa afisi za mkoa mjini Kakamega na vilevile makao makuu jijini Nairobi.
Tuna makabila kama Southern Sudanese wamejaa hapa, Wasomali wako, ndugu zetu wale wametajwa kama Wanubi, hatusemi hawako, wako sehemu ya mjini kama wakazi wa sehemu hii.
Maalimu ametoa amri kwa wananchi katika eneo hili kutoa habari kuhusu vijana ambao huenda walitoweka katika maboma zao kwa muda bila kupata taarifa zozote juu ya makazi yao mapya.
Kama kuna mzazi yeyote Ambaye ana kijana ama msichana hajulikani mahali ako, lazima upashe ripoti serikali mara moja. Enda kwa chief ama assistant chief, enda kwa police station, hata ukuje kwa county commissioner. Tuko tayari kukupokea na wewe kutueleza huyo mtoto wako ako wapi.
Aidha, Kamishna Maalim alikuwa na ujumbe mahususi kwa wahudumu wa bodaboda katika eneo hili.
Ndugu zetu bodaboda, lazima ujue huyo mwenye unambeba, unaimpeleka Uganda ama unamtoa Uganda, lazima ujue ni mtu aina gani, na labda ikiwa utamshuku, ni jukumu lako kumpeleka katika police station.
Taarifa zilizofichuliwa na runinga ya KTN zikinukulu ripoti za upelelezi zilielezea uwezekano wa mshukiwa mmoja wa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa kuwahi kuishi mjini Bungoma, ripoti zilizozua mjadala mkali miongoni mwa raia.
Umaskini ndio umechangia mambo ya Al-Shabaab. Tunapoangalia vijana wengi hawana kazi. Anapokosa labda kijana huyo ameoa, ana mke na watoto, ana mahitaji pale nyumbani. Sasa hana chakula, anafinyika, alafu akipata mwenzake mtu anamwambia kuja nitakupea 10,000, anaingia kwa hiyo mkondo wa kuwa Al-Shabaab.
Hata hivyo, Maalim amewahakikishia raia kuwa usalama wao udhabiti mikononi mwa serikali.
Wakati tutapata wewe umekataa kutupasha information kama hiyo na mtoto wako ajulikane hayuko, basi kama mzazi wewe utakanyaga kotini, kwa sababu wewe pia ni mhalifu.
Ni baadhi ya hatua kali ambazo zimetangazwa na serikali, huku pia ikiwahakikishia wananchi usalama wao na vilevile uchunguzi mkali kuanzishwa kufuatia madai kwamba mshukiwa mmoja wa ugaidi aliwahi kuishi katika mji wa Bungoma. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mtazamaji, je, yapo manufaa ya kuwapeleka wanafunzi ambao waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu kwenye mafunzo ya huduma kwa taifa yani NYS? Tumeweza kuzungumza na mmoja wa kizazi cha vijana waliopitia mafunzo ya NYS kabla ya kujiunga na chuo kikuu ili kuelewa mtizamo wa serikali kuhusu swala hili. Kama anavyoarifu mwanahabari Saida Swaleh, vijana wote humu nchini wanahitaji mafunzo hayo.
Mienendo yao, hulka zao na hata mazoezi yao yamefananishwa na yale ya jeshi. Si wengine ila ni kikosi cha kitaifa cha huduma kwa vijana NYS. Katika miaka ya 80 mafunzo ya NYS yalipewa vijana waliokuwa wamemaliza kidato cha sita na wamefuzu kujiunga na chuo kikuu. Mmoja wa vijana hao ni David Makali. Siku hizi ni mwanahabari tajika, mhariri na msomi wa nyendo za taaluma ya habari. Hapa anakumbuka aliyopitia akiwa NYS kabla ya kujiunga na chuo kikuu mwisho wa miaka ya 80.
Yule mtu yeyote ambaye alipitia katika ile training, ile program ya NYS, ukikutana na yeye sasa hivi umuulize mawazo yake ama fikira yake kuhusu kile kitengo, atakwambia kilimfaidi sana. Alipata ile tunasema kama discipline kwa maisha na uwezo wa kukabiliana na hali mbalimbali katika maisha ambayo kila mtu akiwa nayo unaweza ukafanikiwa kwa njia nyingi sana.
Serikali imetangaza kuwepo kwa nia ya kurudisha mfumo wa kujiunga na NYS kwa vijana waliofuzu kwenda vyuo vikuu.
We are considering the possibility of reintroducing mandatory NYS training before universities, but it's not a decision that has been made.
Discipline ya mtu kibinafsi inaweza saidiwa na maelezo ama mafunzo kama yale ambayo yameazimiwa kufanya kupitia NYS, ambayo nafikiri itasaidia sana vijana wetu ambao wanakomaa na wanachukua nafasi muhimu katika society.
Kutaka kuelewa ni nini haswa walichofundishwa katika NYS, nilitaka kujua ni mazoezi aina gani yaliyowafunza mambo kama vile kustahamili miinuko na miteremko ya kidunia, ukakamavu na bidii kwa jumla.
Saida, ilikuwa mateso. Kuamka kama saa 10:30 hivi kwa kawaida, mmelala katika bweni dormitory kama ya kisasa hivi tulikuwa tunaita barak. Mnapiga mbio mazoezi jogging asubuhi kilomita 5. Unaenda milimani kule Gilgil, mnazunguka alafu mnarudi. Alafu ndio kazi siku inaanza sasa. Mnapewa majukumu mbalimbali, mmegawanywa katika vikundi vidogo vidogo, mnapelekwa kuchimba, labda kufanya usafi, kulima mahali, kulainisha maua.
Ni mafunzo yaliyomtoa kijasho yamekuwa na umuhimu gani katika maisha yake?
Training yenyewe Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilihimiza physical, ile nguvu na uwezo wa kuhimili hali tofauti tofauti, lakini ilikupatia ule uwezo tu wa kujikimu kama mtu kibinafsi ukipatikana na hali mbalimbali, na ile tunasema discipline ya kukabiliana na mambo tofauti tofauti.
Japo tayari ni hatua iliyoanza kupokea lalama.
It cannot be a pedestrian roadside pronouncement by a minister in government. We want to ask the Jubilee regime whether we have gone back to the bad old days where decisions of government are made at funerals, at parties, at weddings, and at small meetings which do not carry the necessary weight.
Kulingana na Makali, vijana wa taifa wana nguvu na kiu cha mazoezi ya aina hii wanayahitaji ili kuwatayarisha kukabili changamoto za maisha, ikiwemo mashambulizi kama yaliyokumba chuo cha Garissa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, kufuatia tangazo la msamaha kwa vijana ambao waliojiunga na makundi ya kigaidi punde wanapojiondoa kwenye makundi hayo, familia kadhaa katika kaunti ya Garissa zimejitokeza na kutoa habari kwa serikali kuhusu kutoweka kwa vijana wao. Mwanahabari Hamza Yusuf aliweza kupata fursa na kuitembelea familia moja ambayo haijamuona mtoto wao tangu aondoke nyumbani mwaka jana.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 ndiye mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano. Babake anasema alikuwa mcheshi mwenye utani. Sahal Abdullahi ambaye hakuwahi kwenda shule alikuwa akilinda mali ya babake kwa kuchunga mifugo, lakini sasa mambo yamebadilika ghafla na Sahal hajaonekana kwa muda.
Mtoto yangu saa 1:30 unaenda mpaka saa hii unakataa, sijui mimi naenda wapi.
Wazazi wake wamekuwa wakimtafuta tangu kutoweka na sasa wanaelekeza lawama kwa mjomba wa Sahal aliyempigia simu siku moja kabla ya kutoweka na kilichofuatia
Alafu unasema bana, uliza mtoto yangu, kama unauliza unakupigia unajinja.
vitisho wanavyodai kuzidisha hofu na hata uchungu. Kwa Bishoi, mamaye mwenye matumaini kwa mwanawe, anahofia Sahal kujiunga na makundi ya kigaidi na kuwa hatari kwa usalama.
Bigibiigi ikeen, bigibiigi aan u geyn rabaa.
Walienda na pikipiki na hajakuwa na marafiki toka zamani. Ndio nashindwa, labda ni wale wahalifu wanapotosha, kwa sababu hali ya Garissa si nzuri.
Wiilkayga Idris qaada.
Rekodi za wazazi wanaoripoti visa vya watoto wao kupotea hapa Garissa zimeanza kupanda. Kamishna wa kaunti ya Garissa Njenga Miiri anasema ushirikiano wao na wenyeji wa Garissa umeanza kuzaa matunda.
Tumeanza kupata majina, tumeona sasa wazazi wakijitokeza, wanakuja wanatupatia taarifa. Tumeona hata vijana wengine wakijitokeza na kusema yale ambao wanajua.
Serikali imelaumiwa mara nyingi kwa kutochukulia ripoti kama hizo kwa umakini.
Nataka serikali anakusaidia mtoto yangu.
Kulingana na uchunguzi wetu, tarafa Bulaifti na Bulasagari ndizo zimeathiriwa na visa hivi. Ingawa mara nyingi wazazi huripoti visa kama hivi kwa maafisa wa usalama, wanadai kwamba wanavunjika morali jinsi serikali inavyowapa ahadi bandia kuliko vitendo. Hamza Yusuf, KTN Leo, Bulaiftin, Garissa.
Karibu tena mtazamaji. Tume ya kupigania haki za kibinadamu ya kitaifa KNHRC imeomba umma ama wananchi kujitokeza kwa wingi na kuchunguza ile shughuli ya kuwateua makurutu itakayofanyika siku ya Jumatatu wiki ijayo. Shughuli hiyo itarudiwa baada ya madai ya ufisadi katika uteuzi wa mwaka jana kuibuka. Mwanahabari Nicholas Wambua anafafanua taarifa hiyo zaidi.
Mbio kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mahakama kuhusiana na makurutu wa mwaka jana ziliishia pale tume ya huduma za polisi ilipotangaza kwamba uteuzi wa makurutu hao ufanyike upya.
The National Police Service Commission hereby announces a new recruitment exercise for 10,000 police officers.
Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya mashauri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na tume, ambapo agizo lake kwamba makurutu wote wa mwaka jana waripoti kwa mafunzo ya polisi lilibadilishwa. Usajili wa mwaka jana ulikuwa umehusishwa na ufisadi katika vituo 36.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo. I take full responsibility for this directive.
Huku sasa Wakenya wengi wakiwemo vijana waliohusika katika usajili wa mwaka jana wakijitayarisha kwa marudio hayo ya Jumatatu wiki ijayo. Wakenya wameagizwa kwa makini na kuchunguza usajili, ombi lililotolewa na Tume ya Haki za Kibinadamu mapema leo.
We shall ensure that there is fairness and justice, and that is why we are monitoring this process, especially as far as it relates to the female candidates.
Polisi waliohusika katika uteuzi wa mwaka jana watahusika tena, huku watakaoendesha shughuli hiyo wakitakiwa kuweka nambari zao wazi kwenye mavazi yao kuwasaidia umma kuwatambua. Wakati huo huo, mahakama imetupilia mbali ombi la mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kusimamisha usajili wa Jumatatu kwa madai kwamba tume ya huduma za polisi imekiuka agizo la rais na vilevile kesi waliokuwa wamewasilisha mahakamani kupinga usajili mpya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC mapema hii leo imewahoji baadhi ya wabunge waliokuwa wanachama wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu yani PSC kwa madai ya kupokea hongo kutoka kwa aliyekuwa katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Mutea Iringo. Elvis Kosgei amekuwa katika jumba la Integrity na hii hapa taarifa yake.
Makao ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeendelea kualika wageni ambao si wa kawaida kwenye msururu ya mahojiano, huku wadau kwenye asasi na sekta mbalimbali wakiendelea kuhojiwa. Mapema leo waliokuwa wanachama wa kamati ya PSC bungeni James Bett na Omondi Anyanga walifika mbele ya tume ya EACC ili kufafanua madai yanayomhusisha Mutea Iringo.
No, the disbandment of our committees has nothing to do with any political connotation. It has everything to do with maybe the performance of the committee and the findings of the Powers and Privilege Committee.
Ni tuhuma ambazo zimeibua maswali chungu mzima endapo madai haya ya ufisadi yana msingi wowote. Mbunge Bett alipuuzilia mbali madai hayo huku akitaka uchunguzi kuendelezwa. Ni jana tu ambapo aliyekuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya PSC Cecily Mbarire alifika mbele ya tume ya EACC kuhojiwa kwa madai ya ufisadi yanayohusisha hongo ya milioni 1.5 inayofungamana na milioni 5 dhidi ya Ababu Namwamba. Kinaya kikuu ni kuwa kauli za Mbarire zilikinzana na za Ababu Namwamba kuhusu utendi wa kamati ya adabu bungeni, huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
I believe that the process that just concluded in Parliament really was a kangaroo-style process that had absolutely no capacity to get to the root of this matter.
That is his view. I think, first of all, that committee did an excellent job in terms of especially dealing with issues of members making allegations that they can't substantiate.
Elvis Kosgei, KTN Leo.
Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza kuahirisha ufunguzi wa barabara ya Southern Bypass ambayo ilipangiwa ama ulipangiwa kufanyika hii leo. Wakati huo huo, Gavana Evans Kidero amesema kuwa mizunguko kwenye barabara haitodumu kwa kuwa inachangia kuongezeka kwa misongamano. Akizungumza wakati wa kuzuru barabara ya Southern Bypass ambayo inatengenezwa ili itumike kwa muda, Kidero amesema barabara hiyo haitoweza kufunguliwa leo kwa kuwa wajenzi wameomba kuongezewa siku mbili zaidi ili kuikamilisha. Barabara hiyo pia imekumbwa na mzozo baina ya mbuga ya wanyama ya Nairobi na wawekezaji.
Coming down from Mombasa and going to the western regions and over to Rwanda and Burundi, the East African region, will have to use this particular road. Only those few trucks that are going to drop goods within the CBD or areas that cannot be accessed by going through the other end and coming back will only be allowed.
The message is roundabouts will go and they'll be replaced by signalized junction. Probably the drums might not come back or the heavy barricades might not come back, but as had been planned, it will be implemented that the roundabouts will go
And they will be replaced.
Naam, karibu mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo michezo jioni hii. Fred Barkacha alishinda mbio za kilomita 8 upande wa vijana katika mashindano ya shule za upili yanayodhaminiwa na kampuni ya maziwa ya Brookside yanayoendelea kule Nakuru. Huku haya yakijiri, shule ya upili ya Kakamega ambayo kwa muda imejulikana kama Miamba katika mchezo wa raga kwenye mashindano ya shule ilichujwa katika michuano hiyo baada ya kukabidhiwa kichapo cha alama 8-3 na shule ya upili ya Laiser Hill.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Shule ya upili ya Kakamega ilishindwa kung'aa katika mechi ya raga dhidi ya Laiser Hill. Kevin Rukwako alikuwa wa kwanza kutoa alama tano muhimu zilizohakikiwa kistadi na Deo Chieng. Mashambulizi ya Kakamega yakastahimiliwa vizuri kabla ya Ayub Makuto kutoa alama tatu katika mechi iliyokamilika 8-3, ushindi ukiwa ni wa vijana wa Laiser Hill. Laiser watachuana na Maseno, timu ambayo ilichuja Kangaru. Katika mpira wa vikapu, Maseno ilifuzu kwa fainali baada ya kulaza vijana wa Kapenguria 49 dhidi ya 41. Maseno watachuana na Upper Hill ambao walilaza St George's 67-35. Upande wa kinadada, Shimba Hills iliwazidi Maarifa mabinti wa Mabera kwa kichapo cha 96 dhidi ya 13 na kufuzu kwa fainali dhidi ya St Bridget's kutoka Nzoia. Katika safu ya riadha, Alfred Bakach wa eneo la Mau alitoa ushindi wa kilomita 8 upande wa wavulana na kuandikisha muda wa dakika 23 sekunde 30. Andrew Lorot alimaliza katika nafasi ya pili huku Ronix Kipruto wa Elgeyo Marakwet akiwa katika nafasi ya tatu. Katika kitengo cha kilomita 6 upande wa kinadada, Valentine Mateko wa Nzoia alitoa ushindi baada ya dakika 20 sekunde 18.8. Evelyn Chelangat akamaliza katika nafasi ya pili. Mashindano haya ya Brookside kwa shule za upili yataendelea siku ya Jumamosi. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Brookside and Strathmore University are offering all-rounded boys and girls a chance to win a university scholarship. Play in either Brookside Kenya Secondary School Term 1 games or Brookside East Africa Secondary School games. Get scouted, score a minimum of A- in KCSE or its equivalent, and be up for final selection. Brookside, nurturing sporting talent and academics.
Kwingineko, wapenzi wa klabu ya Arsenal ya Uingereza walio chini ya umri wa miaka 16 mapema hii leo walipata fursa ya kupata mafunzo ya soka kutoka kwa makocha wa timu hiyo katika uwanja wa klabu ya michezo ya Parklands hapa jijini Nairobi. Chipukizi hao kutoka kaunti za Nairobi na Mombasa walipata nafasi pia ya kujifunza zaidi kuhusu mabingwa hao wa kombe la FA. Robinson Okenye na taarifa hiyo.
Zaidi ya chipukizi 100 kutoka maeneo tofauti ya kaunti za Nairobi na Mombasa walipata fursa ya kujifunza namna ya kucheza soka kama wachezaji wa timu waipendayo ya Arsenal FC baada ya kupewa mafunzo kutoka kwa makocha wa klabu hiyo ya Uingereza. Huku kandanda ikiwa ni mojawapo ya michezo yenye umaarufu zaidi nchini, makocha hao wana imani kwamba chipukizi hao watanufaika na mafunzo hayo.
Great, great talent out in Africa. Some very good athletes. So hopefully they'll learn a lot from our coaches and to learn how to play the way that we do at Arsenal. That will help them improve as players.
You can tell that the kids work really hard and that playing football is a massive part of their lives, so which is great, great for us to see.
Waandalizi wa mashindano hao waliandaa shughuli za kuwachagua chipukizi watakaoshiriki mafunzo hayo mapema mwaka huu, huku wale waliofuzu wakishiriki kliniki ya leo.
This is a big opportunity for these kids to learn from some top coaches. So we just want them to take us away as much as possible.
We had over 300 children participating in the tournament, and so what you're seeing today are 50 of the best from that group of children who are selected.
Benki ya Imperial ambayo inashirikiana na mabingwa wa kombe la FA Arsenal inanuia kuendelea kueneza ukuzaji wa soka nchini kupitia mafunzo kutoka kwa makocha wa klabu hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, hapa ndipo taarifa za KTN leo zimeweza kutufikisha jioni hii. Kwa niaba ya wenzangu ambao mara nyingi tunasaidiana kufanikisha taarifa hizi, nasema shukran sana mtazamaji wa kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kesho ni weekend, kwa hiyo utakuwa naye Bi Isha Chidzuga. Mimi naitwa Ali Manzu na kutakia weekend njema. Kwa heri.